Mkubwa wa kina mama kwa kutufanya tuwepo, lakini pia wa kuendelea kurudisha furaha katika jamii. Tukio la leo ni moja ya matukio ambayo yamepangwa tupeleke furaha kwa wenye changamoto ya kusikia. Sasa inawezekana tukawa na makundi mengi katika jamii ambayo yana changamoto moja ama nyingine. Tujifunze kwa kina mama, wao wanaonyesha njia, lakini na makundi mengine katika jamii. Kuchangia kuleta furaha kwa watu unaweza kuanza na moja. Inawezekana sio lazima utoe 100, unaweza ukatoa moja, mwingine akatoa moja, tukachangia kwa pamoja. Basi Mungu akikujalia jambo, saidia wengine watoke walipo kwenye changamoto walionayo.
Sasa moja ya kitu kizuri ni hizi tuzo, kwa sababu tuzo leo zimehusisha wanawake tu kwa ujumla. Ni kitu ambacho mara nyingi tulikuwa hatukioni nchini kwetu, mara hii kimeweza kufanyika. Kuna wanawake bado wana hofu na kustaki, kwa nini niweze kuja mbele za watu? Unaona, sasa hivi tunaona wanawake wametubariki mpaka nchi yetu, rais na mheshimiwa ni wa kike. Labda mheshimiwa ungeongea na wanawake ambao bado wana hofu na wasiwasi kuweza kujitokeza kwenye fursa kama kwa wanawake wengine wameweza.
Safari ni hatua. Hatua imepigwa vizuri, tumeanza kuona courage imeanza kuongezeka. Nitoe wito kwamba wasibaki nyuma, wanaweza, wasisubiri kuwezeshwa, waingie na safari iendelee.
Shukrani sana.
I mean, best comedian to this night, Gladness Kifaluka.
Makofi ya kutosha sana.
Shoga yangu leo atakoma mtaani. Kavua kiatu, mtume. I mean, best comedian to this night, Gladness Kifaluka.
Makofi ya kutosha sana.
Shoga yangu leo atakoma mtaani. Kavua kiatu, mtume.
Habari za jioni. Kipengele kigumu sana hichi. Wote washikaji zangu. Sasa sio mimi.